Ukweli ndio kila kitu katika maisha. Kubalini kwanza, Simba ndio muongoza njia, lakini hawataki. Mpaka leo wanasema wao wakubwa. Nimemsikia kile kisemaji chao kile ambaye bado kinaendelea kuongea shiti. Dube kwetu anaitwa Dobe. Ni mikambale mikubwa mikubwa. Unajua ile mikambale mikubwa mikubwa, bichwa lake kukamata mwe watu 10 ndio mnakamata. Hilo ndio linaitwa Dobe. Sio Dube, yule anaitwa Dobe. Sawa, Dobe kule amepata nafasi 6, ameweka kambani nafasi moja. Hivyo mchezaji huyo. Mimi binafsi toka jana usiku taarifa za Elia Mpanzu ninazo. Elia Mpanzu tayari nyekundu na nyeupe. Ameshavaa nyekundu na nyeupe. Unasubiriwa ni muda tu wa kuja kutambulishwa, na inawezekana siku ya Jumapili ikawa surprise ya ubaya ubwela, naye pia akatinga suti afu akatambulishwa siku hiyo hiyo. Mwarabu anachinjwa, Elia Mpanzu anatambulishwa. Maanake wanaogopea Watanzania, wanawaogopea wale mitume ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tuwaambie, dua yetu sisi ni leo hapa. Tuko na watoto na leo inapokelewa hapa. Leo ni siku ya Ijumaa, tumetoka kwenye ibada na leo dua inapokelewa hapa. Kwa hiyo utaona siku ya Jumapili wale ndugu zetu tutawafanya nini pale Lupaso. Siku zote Mwenyezi Mungu anampenda mtu mkweli na Simba ni mtu mkweli, lakini watani zetu hawapendi ukweli. Kama upendi ukweli kwenye nchi hii utakaa sehemu ambayo sio stahili, na ndio maana unaambiwa matajiri kupenya kwenye kuelekea pepo sawa sawa na ngamia kupenya tundu wa sindano. Kwa sababu gani? Matajiri wengi wanapenda kupita mlango wa uani, hawapendi kupita mlango mkubwa. Sasa kama upite mlango mkubwa huwezi kuiona pepo, lakini sisi tuna tajiri ambaye anapita mlango huu mmoja tu katika matajiri wote Tanzania, lakini huyo tajiri anapita mlango huu mmoja tu. Mohamed Dewji Mo, yeye anapita mlango mmoja tu. Na msimu huu ukishirikiana na dada yake Fatuma Dewji amekuja na kinywaji azimu Mo Cola. Ukiwa koo lako limekauka, basi ukinywa Mo Cola unajisikia burudani. Ukiona labda unasikia kichwa kinauma, ukinywa Mo Cola maisha yanaenda vizuri. Kwa hiyo mwaka huu tuna azimu, tuna Mo Cola huku tuna Moeswa, lakini tunakunywa zaidi Mo Cola msimu ndio msimu zaidi tunaenda kikola kola tu. Nadhani umeona ndugu zetu wamekuja na makamando. Wale makamando tuwaambie wale sawa sawa na wauza mchucha kule sokoni kule. Ya.
Bwana, kesho watani wenu wanakwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya CBE na wanasema ya kwamba wamedai ya kwamba wanaenda kufyeka vile vichaka ambavyo vilivyokuwa vimejificha. Unatarajia kitu cha namna gani haswa kutoka kwa wapinzani wenu?
Mimi niwaambie kitu kimoja. Mpira wasiushike mkono mmoja. Mpira una matokeo matatu. Lakini katika hatua hii mpira una matokeo haya mawili tu. Likitokea tokeo la sare maana mtaenda kwenye matuta. Sawa, walishinda goli moja kule na wao wana uwezo wa kushinda goli moja hapa. Kwa hiyo wasijiamini wakaona wameshavuka kwa sababu walitengeneza nafasi zaidi ya 20, waliscore goli moja. Ile ni mistake wamefanya, hapa watarudia mistake ile. Nadhani wale sio wabovu, nao walitoka hatua ya mchujo kama wao. Kwa hiyo sio watu wa kuwabeza, ni waombe wapambane, wajitume uwanjani ndani ya dakika 90 ndio kitakachotoa majibu. Lakini ukienda kwa wale wazee wa kubeti, sasa hizi utaona wale jamaa wamepewa ox nyingi sana kwamba ni underground. Wananchi wapewa ox chache, lakini mpira unaamuliwa pale kwenye pichi. Kwa wakiingia kichwa kichwa watakula za uso. Kilitukuta sina Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy na sisi ni mbingu na ardhi. Lakini Jwaneng Galaxy alituondoa pale Lupaso pale Benjamin Mkapa ambaye tunasemaga hatoki mtu. Tuliwadharau, walituonyesha. Kwa hiyo tunawaomba wawaheshimu wapinzani, wanaweza kuqualify. Wakiwadharau wanadhalilika pale pale visiwani. Unajua ile game wanacheza neutral ground. Wananchi wapo nyumbani ujue. Wapo wapi? Neutral ground. Kwa sababu ukizungumzia Tanzania ni bara na visiwani, lakini wao washazoea kucheza kwa Mkapa, hawajazoea kucheza visiwani kwenye mechi za kimataifa. Kwa mara ya kwanza unaenda pale. Kwa hiyo wakajiangalie. Wanaweza kuondoka patupu pale, wakashindwa kupanda boti, wakashindwa kupanda ndege. Mwisho wa siku wakarudi kwa miguu. Kama hawajui kuogelea watabaki Zanzibar. Sisi tunabaki kutamba pale Lupaso. Wametuachia uwanja, tunatamba nao, tunadumu nao na tutaendelea nao kwa sababu ule uwanja sisi ndio tumesababisha ujengwe na mheshimiwa ambaye yuko duniani huko. Haiko tuko naye, tunamwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu amrehemu. Benjamin William Mkapa, na jina lake ndio linatamba pale. Kwa hiyo sisi tutauheshimisha ule uwanja huko alipo makaburini. Dua zake zinakuja na sisi tunampelekea maua yake huko huko. Hatutomwangusha. Kajenga uwanja kwa ajili yetu na ule uwanja tutachukua ubingwa wa Afrika kupitia uwanja ule wa Benjamin Mkapa.
Wenzenu wanasema kwamba Simba hii haina uwezo wa kumzuia Mabululu dakika 180 asifunge goli.
Mabululu sisi kwetu ni mchezaji ambaye ana mikono hana miguu, ni mchezaji ambaye anatembelea tumbo. Hasa kama mchezaji anatembelea tumbo, ule sio mpira wa walemavu, ule ni mpira wa watu ambaye wana miguu wana mikono ambao wamekamilika. Huwezi kukimbia riadha kati miguu huna blaza. Hiyo sio riadha hiyo. Hakuna riadha kukimbia kwa mikono. Kwa tuahidi, Mabululu kama alishindwa kule kwao, hawezi kuweza hapa Benjamin Mkapa. Na ndio maana walivyofika hapa akahojiwa akasema sisi tumekatazwa kuongea na waandishi wa habari. Hata tunasema wamekataza, si ndio ushaongea? Si ushavunja miko. Kwa watu waambie tu wameingia kwenye kisiwa chetu. Wamekuja na mabausa, lakini kuna mabausa wamewakodi hapa hapa nyumbani. Na wale kwa taarifa zilizopo ni Simba damu. Shughuli yao imeisha. Tukutane Benjamin Mkapa, tutawahukumu. Wajua watani zetu huwa hawapendi ukweli. Na sio penda ukweli siku zote ni mnafiki. Na sisi tunawaambia siku zote, ukweli ndio kila kitu katika maisha. Kubalini kwanza, Simba ndio muongoza njia.
Lakini hawataki. Mpaka leo wanasema wao wakubwa. Nimemsikia kile kisemaji chao kile ambaye bado kinaendelea kuongea shiti. Nimekisikia jana kinazungumza kwamba mechi ya kesho ndio mechi ambayo ataenda kumkanda mtu goli nyingi na ndio mechi ambayo itaenda kuonyesha wao na sisi nani yuko juu kwenye renki za kafu. Inaonekana sisi tuko nafasi ya 7, lakini ile ya 7 ya mchongo kumbe inawauma blaza. Nilikuwa sijui. Kumbe ile renki Simba kwa kwenye top 10 inawauma blaza.
Kama anaumia eh?
Anaumia sana. Nimemsikia jana akiongea sasa kwamba ukiwapiga wale goli 10 au goli 20 ndio utapanda renki. Akati viongozi wa CAF wenyewe waangalie mechi yao pamoja Champions League, lakini ile mechi CAF hawaiangalii. Yaani wanafanya shughuli nyingine kabisa siku ya kesho. Lakini Jumapili kamera zote za Afrika zipo Lupaso, kamera zote za mabara tofauti huko Ulaya zote zitakuwa Lupaso. Ndio utaona wapi kutakuwa na heshima. Mpaka sasa vyombo vyote vya habari havizungumzii mechi nyingine yoyote, vinazungumzia mechi ya Jumapili. Tujiulize, kwani Jumamosi hakuna mechi brother? Jumamosi hakuna mechi? Kwa nini vyombo vyote vya habari vizungumzie mechi ya Jumapili? Wanajua ndiyo mechi kubwa, na taarifa zilizopo National Al Ahly, Express de Tunis, Raja Casablanca, sawa, Mamelodi Sundowns wanaomba kuja shirikisho. Wakubwa wenzao wote wapo huku, na siku zote kitu kizuri lazima ukifate. Wewe ukikodi ngoma hutocheza wewe na familia yako. Wengi watakuja pale ni majirani, hujawaalika, lakini wanafuata burudani, wanakuja wenyewe, tena ndio watakuwa wengi na watadongesha ile shughuli. Kwa hiyo tayari ndugu zetu wametuambia huku tulipo hakuna hadhi ya kucheza sisi. Hadhi iko wapi? Iko shirikisho ambayo ndugu zetu wapo. Tunawaomba viongozi wa CAF, Bwana Motsepe, waachie huko waje huku tushughulike pamoja. Au kina Gor Mahia sio level ya National Al Ahly, au kina TP Mazembe na wale wanacheza nao sio level yao, waje huku kwenye level yao tushindane. Huku ndo kwenye burudani, waje huku kabla draw ya African Football League.
Bwana Ateba, Simba anasema huyu ndo mwanadamu pekee ambaye atasimama pale mbele kuwavusha nchi yao ya ahadi. Lakini Ateba amecheza mchezo wa kwanza, kiwango chake kilikuwa mukidi mukide, ama unahisi kuna vitu viongezeke kwake?
Ateba mimi ni mchezaji ambaye namfananisha na Cristiano Ronaldo au Lionel Messi.
Ngoja, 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 taratibu taratibu.
Yeah.
Offside hiyo. Lionel Ateba unafananisha na nani?
Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo. Sawa, wachezaji wenye mafanikio muda wote barani Ulaya. Hao ni wachezaji ambaye wameumbwa kwa ajili ya kufungwa, hawajaumbwa kwa ajili ya kutembea na kusherehesha dunia. Wameumbwa kwa ajili ya kuweka mpira kambani. Na Ateba ameumbwa kwa ajili ya kuweka mpira kambani. Na Ateba kaja Tanzania sio kwa ono lake. Kuna mtu huko ambaye kashacheza barani Ulaya na kashafanya makubwa, saizi kashastaafu. Kamwambia jicho lake nenda Tanzania.
Nani huyo mtu?
Simtaji jina na namficha, utamjua siku tutakofanya shughuli yetu. Naomba mechi kisha pale Lupaso niulize hilo swali nitakujibu pale. Lakini kuna mtu kamulika, kamdirect nenda Tanzania, lakini kacheze timu hii moja tu, Simba Sports Club ndio timu ya mafanikio yako na ndio timu ambayo itakuonyesha dunia ikuone, kwa sababu rais wa dunia anaifahamu Simba, afahamu timu yoyote Tanzania, anaifahamu Simba peke yake.
Kwa hiyo Ateba, Dube, wewe unaondoka na nani na kwa nini?
Dube kwetu anaitwa Dobe, kuna mikambale mikubwa mikubwa. Unajua ile kambale mikubwa mikubwa, bichwa lake kukamata mwe watu 10 ndio mnakamata. Hilo ndio linaitwa Dobe. Sio Dube, yule anaitwa Dobe. Sawa, Dobe kule amepata nafasi 6, ameweka kambani nafasi moja. Hivyo mchezaji huyo. Lakini Ateba, one chance, one goal. One mistake, one goal. Ile ni mashine. Ndio maana nimekwambia yule sawa sawa na Lionel Messi, sawa Cristiano Ronaldo na mwamba mmoja ambaye sasa hivi Uingereza anapanda huu msimu wa tatu, yeye ndo anatamba. Haaland nadhani wanamfuata. Haaland yeye anatamba sasa hizi, kila mechi anaenda kambani. Huyo ni mchezaji ambaye ameumbwa kwa ajili ya kufunga na Ateba ameumbwa kwa ajili ya kufunga. Kuna mchezaji mmoja walimtia kwenye chupa, tayari tumezibua kile kifuniko tumeweka kipya na kuahidi mechi hiyo utamuona pale. Steven Mukwala, hakuna last boya. Last boya yuko kule Libya. Yaani malasi yote ambaye sio wa mpira utawaona. Lasi wa mpira utamuona. Wenzetu kuna mtu wao naye ameiga saizi anafuga rasta. Na kati alikuwa afugi rasta. Nadhani unamjua. Wenyewe wamemuita dokta. Yule sio dokta. Yule dokta wa mifugo sio kwenye mpira.
Daktari Khalid Aucho kaka yule.
Amemtibu nani?
Nahodha timu ya taifa Uganda yule.
Amemtibu nani? Wamecheza mechi moja.
Kiungo chini ile.
Naomba unisikilize brother.
Fundi sana.
Wamecheza mechi moja ya ligi pale Bukoba. Maana mechi alitoka timu gani? Sina Solo Kapama ambaye katoka Kagera kaja Simba afu karudi tena Kagera. Kaja kujifunza chuo, kaitimu, karudi Kagera. Aliwaonyesha pale. Yeye ndo maana mechi mbele ya viungo wao watano wenye thamani ya milioni 500 kwa mwezi. Lakini yule thamani yake ni 200,000 tu kwa mwezi. Hivi piga hesabu, si aibu brother hiyo? Alafu unaniambia una daktari wa mpira.
Kwa maneno yako mafupi kwamba Kapama ni bora zaidi ya Khalid Aucho au
No doubt. Sio Aucho tu. Kuna Aucho, kuna Chama, kuna Aziz Ki. Sawa, kuna Pacome, kuna Maxi.
ndio Kapama mmoja?
Sawa, kwa Kapama huyu mmoja tu, viungo watano wamezidiwa na mtu mwenye thamani ya 200,000. Blaza hawana timu, ila zali lao Mwenyezi Mungu huwa anawaona kwa sababu wao ni wabovu, wanapewa wabovu wenzao, na ndio maana wakikutana nao wanalukaluka tu. Nikuahidi mechi yao haijaisha. Mimi nikugenda kwenye makaratasi washa qualify kwenda makundi, lakini mechi yao blaza haijaisha. Na waona wanaenda kwa miemko, wanajua wataenda kupiga goli nyingi, watachukua hela ya mama. Wanaweza kaisahau hela ya mama kule, wakarudi kwa tupu. Hela mama kaiacha pale pale Zanzibar, ikaondoka na maji.
Ni waahidi wapambane, wafocus kwenye mechi yao, wasijifanye kutuangalia sisi. Wao wanasema kwamba sisi tunahusuda na wao. Tunataka nini kwao blaza? Hivi wewe ushawahi kumuona chizi analogwa kwa mara nyingine? Ushawahi kumuona chizi analogwa tena? Yaani kasharogwa alafu wewe ukamloge tena? Inawezekana? Sasa wao wanahitaji mafanikio ya nguvu, wanahitaji sherehe ya nguvu. Furaha siku zote blaza hailazimishwi. Furaha inakuja yenyewe. Katika focus yako na mipango yako uliyoiandaa, furaha inakuja. Lakini wao wanalazimisha furaha, wanalazimisha mafanikio. Hakuna mafanikio ya nguvu. Ukitaka mafanikio ya nguvu kawe kibaka. Ukiiba ukifanikiwa utafanikiwa. Ukienda vibaya inawezekana hapo hapo ukala nyoya wakakutia moto, shughuli yako kawa imeisha, tukakusahau duniani. Kwa hiyo wao nadhani wanahitaji hivyo vitu.
Elia Mpanzu.
Yeah.
Tupo hapa maeneo Mbagala, kila mtu anazungumza Elia Mpanzu, Elia Mpanzu yuko Dar es Salaam, yuko Tanzania, sijui Mo kafanya ubaya wake. Kuna ukweli wa hizi taarifa kwa wewe mwana Simba unavyofikiri?
Mimi binafsi toka jana usiku taarifa za Elia Mpanzu ninazo. Elia Mpanzu tayari nyekundu na nyeupe. Ameshavaa nyekundu na nyeupe. Unasubiriwa ni muda tu wa kuja kutambulishwa, na inawezekana siku ya Jumapili ikawa surprise ya ubaya ubwela, naye pia akatinga suti afu akatambulishwa siku hiyo hiyo. Mwarabu anachinjwa, Elia Mpanzu anatambulishwa. Karibu Tanzania, karibu Simba Sports, karibu kisiwa cha mafanikio duniani. Kipo Tanzania. Viongozi wengi duniani wanaiangalia Tanzania kwa ajili ya Simba Sports Club, sio timu nyingine. Kwa hiyo Elia Mpanzu kabla alipopelekwa kule Ubelgiji, aliwaambia viongozi waliompeleka Ubelgiji, naomba mmenikosea sana, mmenicheleweshea kucheza Simba, mngekaa mapema, mngewapa Simba nafasi, saizi ningekuwa Simba na mimi saizi nipo kwenye mashindano, naonekana nachukua tuzo zangu pale Simba Sports. Simba kuna raha blaza. Yaani wewe unaenda zako Libya, unaenda Uturuki. Umefuata nini Uturuki blaza? Unaenda Libya, unaenda Uturuki, watu wameenda pale, wameenda kukaa hoteli ya nyota 5. Kwa siku wanakula chakula cha milioni 10. Wewe unakula wapi chakula hicho? Zaidi ya kula kwako unakula tu dagaa na kisamvu kweli? Elia Mpanzu amesema maisha ya Kongo siyataki, nahitaji kuja kucheza Tanzania na timu moja tu. Kwa hiyo amekuja moja kwa moja. Ameiba ndege kule. Amewatoroka kule alikotoka, akamwambia mesibaki hapa. Kaja Tanzania, Dewji akamwambia umefika. Hapa ndio sehemu tunalea watoto yatima, tunalea walemavu, tunalea na kila mtu. Kwa hiyo wewe umekuja, tutakusaidia. Kwa sababu hata bwaga bwaga saizi taarifa zilizopo, Dewji kashaweka bilioni 4 kuwasaidia kwa sababu wana njaa sana, wamefukuzwa Big Town, wamefukuzwa Chamazi. Saizi ndugu zao wanafanya mazoezi pale Kurasini pale.
Ndio nani hao?
Bwaga Bwaga FC wanafanya mazoezi Kurasini.
Bwaga Bwaga FC ndo nani? Ndo Yanga.
Ninashangaa wanahabari ya mzungumzi hiyo habari. Wamefukuzwa Victown na Mturuki kule. Wamefukuzwa Chamazi. Sasa hizi wanatangatanga. Kulala wanalala sokoni. Hiyo ni hali mbaya. Tajiri lazima msaidie bosi. Naye aje kuwa tajiri. Leo bosi anahangaika, watoto wanalala sokoni. Hiyo nakupa hiyo.
Kwa Simba Mpanzu anamtoa nani kikosi cha kwanza pale?
Mpanzu. Simba haina kikosi cha kwanza kaka. Simba yoyote atakayoanza atakuwa kikosi cha kwanza, na yule atatokea bench atakuwa kikosi cha kwanza. Kama unavyoona ile gwaride, nyuma ageuka, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hiyo ndio Simba ilivyo. Nyuma ageuka, wa kwanza atakuwa
Kwa Jumapili golikipa za Feruzi.
yoyote yule, yani wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hiyo ndio Simba. Nenda na yoyote yule. Nakwambia kama ngoma tunayocheza sisi Kizalamo, kuna ngoma inaitwa Seketule. Unaijua wewe? Seketule. Yani ngoma unacheza vyovyote, haichagui staili. Yani utakavyoamua
Ya Misomisondo au?
yani utakavyoamua kucheza hiyo unacheza. Ukitikisa bega imekuja, ukitikisa kidole imekuja, ukichezesha t-shirt inakuja. Hiyo ndio ngoma inaitwa Seketule. Ndio itakutana pale na ndugu zetu. Leo tunaendelea kukaanga hapo. Tunaendelea kukaanga hapo. Ikichungu hataingia kila mtu hiki, hakimwachi mtu. Kuna tunda moja inaitwa buni. Buni haikaangwi ikaiva watu wakala. Buni inakaangwa inabadilika kuwa nyeusi, unga wake unaenda kufanywa shughuli mbalimbali huko mtaani. Yeah.
Kwa hiyo Mpanzu inasemekana Tanzania walikuwa wanamtaka. Kama ambavyo ngoma wao pia mliwaibia, Kagoma mmewanyang'anya, na inasemekana pia Mpanzu Mo kafanya ukatili mbaya sana. Mnaonea wenzenu kwa nini?
Unaambiwa tajiri alitoka, alienda kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Unajua yule ni mshauri wa rais wa South Africa. Sawa, na taarifa tulizopo mpaka sasa, Mohamed Dewji msimu huu anahitaji kuondoka Ulaya kwenda kwa rais wa dunia. Gianni Infantino amemuita, anataka awe mshauri wake kwenye masuala mbalimbali ya kimichezo. Anaonekana ni kiongozi, ni tajiri mwenye maono, tajiri kijana barani Afrika, yuko kwenye namba 5 Afrika. Kwa hiyo anaenda kumkaa na rais wetu wa dunia kumshauri baadhi mbalimbali kuhusu swala la soka. Yule mwamba kamuona Dewji, sasa wewe nani? Wewe na viela vako vya mboga. Ndio maana engineer msimu wa kusafiri. Hata boti blaza hajapanda engineer. Alielekea kule mbugani kule. Mwisho wa siku akakutana na Ashraf Hakimu, anasema yeye ndo kamleta Ashraf Hakimu. Na wakati wamekutana mbugani kule. Yeye alikuwa anashangaa wanyama tu. Sababu yeye amekuwa kama sungura, sitaki mbichi hizi, kisa kashazikosa. Kila mchezaji anamhitaji Simba anachukua. Tumeanzia unyama ndani, tumeenda kimataifa. Hesi Vita hajawahi kutuuzia mchezaji. Toka tuwakande. Tumekuwa daraja kwenda robo finali mara mbili mfululizo. Hesi Vita hajawahi, sawa, kutuuzia mchezaji, lakini mchezaji huyo amekuja, tunachukua, muda wake umeshaisha na tayari anamwaga kandarasi, atatambulishwa Jumapili panapo majaliwa mwezi wa
Ongeza neno.